Hatimaye mrembo Poshy Queen ameamua kufunguka kuhusiana na kile ambacho kinasemwa kwamba alikuwa na uhusiano na DJ Seven na Harmonize amemkwapua kutoka kwa DJ wake. Kupitia Insta story, Poshy ameandika hivi: "I wasn't going to talk about this, but I think at this point, for the sake of me and my man's image, with all the sincerity, I have never at any point in life dated Seven. Used to be a friend and we have worked together. He knows the truth. I'm not that stupid. Please respect my man and stop the drama." Kwa hiyo anachosema tu hapa ni kwamba sikuwa nimepanga kuliongelea hili, lakini nadhani kwa ajili ya nini, heshima ya mwanaume wangu, na kwa ukweli wote sijawahi katika pointi yoyote ile katika maisha kuwa na uhusiano na Seven. Amewahi kuwa rafiki yangu na tumefanya kazi pamoja, anaujua ukweli. Mimi sio mpumbavu hivyo. Tafadhali mheshimu mwanaume wangu na acha drama. Sasa hii hapa mwisho anamwambia DJ Seven kwamba hiki ambacho amekuwa kikisema achane nacho, kwa sababu ni kama anamkosea heshima Harmonize ambaye kwa sasa ndio mwanaume wake. Na tumeona pia kwenye Insta story kwa mfano jana aliweka picha akiwa na Harmonize afu akaandika ila twende mbele turudi nyuma walimwengu, akaweka emoji ya kunyoosha mikono pamoja na ya kucheka. Na ujumbe wa Poshy Queen umekuja ukifuatia kile ambacho Harmonize alikiandika jana, ambapo amesema kwamba mwaka huu kabla ya birthday yake mwezi wa 3 atafunga ndoa. Amesema nimekuwa serious miaka yote ila 2024 I just wanna take it to another level on God. More music, more love. I'm getting married inshallah before my birthday. I wanna get to the 30 gang as married man. I can't fight anybody. Sina kabisa energy ya kujibizana. I pray for everyone to win. Bila shaka ujumbe huu pia ulikuwa unamaanisha kwamba hataki kujibizana sana na DJ Seven kwa sababu hiyo energy hana, na kwamba mwaka huu yeye anachotaka kila mmoja afanikiwe. Kwa hiyo mwaka huu anasema anafunga ndoa, na yupi sasa kufunga naye ndoa zaidi ya Poshy Queen, ambaye kama umemuona Poshy Queen kwa sasa ndio hivyo anamuita my man, anampenda. Na hii inakuwa ni kwa mara nyingine tena baada ya kufikia katika level ya kutaka kuoa mwaka jana, ambapo alitaka kumuoa Kajala, lakini ndio hivyo ikashindikana, na sasa zamu ni kwa Poshy Queen. Unahisi Poshy ni mtu sahihi kwa Harmonize kumweka ndani kama mke? Sababu hii hapa itakuwa ni ndoa ya pili vile vile ya Poshy Queen. Aliwahi kufunga ndoa na jamaa ambaye nadhani hakuwa raia wa Tanzania, lakini ndoa hiyo ilivunjika. Na kwa Harmonize hii itakuwa ni ndoa yake ya pili kama ikitokea baada ya ile ndoa yake na Sara. Kila laheri kwao.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.